Kwa maana ya bajeti.
Dada, huna kwako? Na hata kama una kwako, hupendi wageni. Naomba nisaidie mwanamke mwenzio jamani.
Mama yangu amekamatwa na mtendaji na baba yangu amekamatwa na polisi. Hivi kwa nini haya yanatokea sisi tu?
Usijali Esther, wataongea watayamaliza, kisha turudi nyumbani.
Mimi namwachia Mungu tu.
Huu ni usiku sasa, na kwetu huwa kuna mizimu ambayo inakataza kulala ukiwa umevaa nguo usiku.
Haina shida. Mimi ni mgeni ambaye mizimu yenu hainihusu kabisa. Kwa hivyo sitovua nguo.
Unakaidi maelekezo yangu, utageuka na kuwa mbuzi. Shauri yako.
Najua nachokitafuta na kwangu hautokipata kamwe.
Mainda, habari za huko utokako?
Salama za huko kwenu?
Safi, sijakuona tangu jana, ulienda wapi?
Kuhangaika tena Mwanakombo, si unajua maisha yetu ya kuungaunga.
Basi kimenuka kwa nyumbani kwako.
Kuna nini tena jamani?
Mume wako tangu jana kalala kituoni. Vyombo vyako vyote vipo nje. Baba mwenye nyumba wako anataka pesa yake, anataka na nyumba yake.
Mume wangu, uko sawa?
Hapana, polisi sio kuzuri. Nimejifunza kitu
Ilikuwaje hadi ukakamatwa?
baada ya ugomvi na kiongozi wako wa kikundi.
Ni nani amekutolea dhamana? Sababu najua kuingia ni bure, kutoka na pesa. Na kwa jinsi ulivyo, huna hata 100 mfukoni.
Nimeongea na mkuu wa kituo, kanitoa kwa dhamana.
Akakubali?
Ndio maana tupo hapa, ila kwa sharti moja.
Sharti gani? Pesa?
Hapana, wameniambia nirudi Jumatatu saa 2 asubuhi.
Kufanya nini tena? Mbona wanapenda kukuza mambo?
Waende wakaangalie kesi kama naweza kaenda mahakamani au la.
Nitafanya jambo.
Jambo gani?
Nitakwenda kuongea na mwenyekiti wa kikundi, nijue ni namna gani ya kuweza kumaliza hii kesi.
Kufuta kesi wakati...
Najua wananidai, lakini haimaanishi kwamba nishindwe kukuokoa wewe mume wangu. Hata hivyo nimesahau kukuuliza jambo moja.
Jambo gani?
Baba na mama walikuja kukuona polisi?
Nimejifunza mengi, nitakwambia.
Najua mume wangu amewakosea sana. Nimekuja kumwombea msamaha. Ikiwapendeza mfute kesi.
Kwa kweli mimi siwezi kukubali. Kwa udhalilishaji alionifanyia, siwezi kabisa kukubali.
Nakuomba sana dada yangu. Yule ni mume wangu. Pamoja na mapungufu yake yote atabaki kuwa mume wangu. Naomba mnisaidie katika hili.
Kwanza kwa nini unamzungumzia sana mume wako badala ya kuzungumzia swala la marejesho ya pesa ya kikundi?
Habari.
Salama.
Marahaba, karibu.
Asante. Naitwa Rosie. Nimetokea shirika la kutetea wanawake Tanzania. Naitwa TWT, yani Tetea Wanawake Tanzania. Naomba kuongea na Mainda.
Nini kinaendelea hapa? Na huyu mgeni na Mainda wamefahamiana vipi mpaka anakuja kumtafuta hapa?
Kuna mtu anaweza kujibu swali lako hapa?
Hakuna asiyejua kuhusu mila na desturi zetu. Tunaziheshimu na kuzilinda na tunaendelea kuziishi pia.
Tukisema kuhusu mila zetu, tunamaanisha zile mila ambazo sio kandamizi. Kwa mfano, huko nyuma kulikuwa na mila iliyotumika ya ukeketaji. Ilitumika kwa mababu na babu zetu pia. Lakini kwa sasa serikali inapiga vita sana masuala ya ukeketaji. Na ukibainika unafanya hivyo, unachukuliwa hatua kali za kisheria. Kumzuia mwanamke kufanya kazi na wakati huo huo huwezi kumhudumia, unadhani ni sawa? Kwani akifanya kazi anapata dhambi gani? Kaka, hukuwahi kwenda maofisini ukakuta wanawake wengi sana wanaofanya kazi?
Wapo wengi sana.
Vipi kama nao waume zao wangesema wabaki nyumbani? Mke wako angeenda hospitali, angezalishwa na nani? Nikuulize Kupe, tangu mke wako ameanza kufanya kazi zake za kila siku, wewe umepata hasara gani?
Hapana. Ila ni baba. Baba kaniambia kwamba ni kosa. Kwa hiyo nikiangalia ni babangu mzazi aliyenizaa, alafu pia anazingatia sana mila na desturi za hapa.
Mzee, haya anayoongea mwanao ni sawa?
Na mwanangu naye anashinda kujiongeza. Zile zilikuwa zama zetu. Akili ya kuambiwa na babake, angechanganya na zake.
Tuna mifano mingi sana ya viongozi wanawake wanaotuongoza. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamke. Acheni kuendeleza mila potofu ambazo zinamkandamiza mwanamke. Mwenyekiti, karibu kama una lolote la kuongea na watu wako.
Kiongozi, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Niseme kitu tu, umeongea mengi na kiukweli nimefilisika, sina hata cha kujazia, ila nina swali kwa ndugu zangu. Je, maneno mlioambiwa mmeyaelewa?
Tumeelewa.
Kupe, huna lolote la kuongea?
Kiukweli kuanzia leo hii mimi nimekuwa mpya. Na pia namruhusu mke wangu afanye kazi ya aina yoyote isipokuwa ya haramu tu. Na pia namuomba mke wangu msamaha, anisamehe. Namuomba msamaha baba mkwe pamoja na mama mkwe. Nimekosa, wanisamehe. Nimejifunza kitu kikubwa sana.
Nimekusamehe mume wangu.
Mimi kwa upande wangu nimekusamehe, lakini msamaha wangu nahitaji unipigie magoti hapa, uje mpaka hapa kwa magoti, kwa sababu ulinikosea sana.
Sawa.
Na mimi ni babako. Haya bwana, piga magoti uje hapa. Nataka kusamehewa. Piga magoti bwana.
Mbona wananicheka sasa?
Wewe njoo bwana, mimi ndio nishakwambia mimi ni babako.
Kupe, kuanzia sasa taasisi yetu inampa ubalozi mke wako kwa ajili ya kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na haki sawa katika kata hii, ili kuonyesha ni namna gani wanawake pia tunaweza. Wanaume na wanawake tuna haki ya kufanya kazi ili kupambana na umaskini. Nadhani Kupe umenielewa. Mwenyekiti, asanteni sana. Naomba umpe ushirikiano mkubwa sana atakapokuja kwenye ofisi za serikali.
Nashukuru sana madam.
Asante. Asante sana mzee wangu. Asante sana. Asante.
Haya, kwaheri.
Mainda.
Safari njema.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Karibu pia katika ofisi zetu.
Nashukuru sana.
Mwanamke pia tunaweza.
Kabisa kabisa.
Asante sana binti yangu.
Mimi mbona najua kila kitu kuhusu deni la mke wangu. Kwa hiyo ndio maana niko tayari kuwa bega kwa bega ili tulipe deni lenu.
Hey, jamani, shetani akageuka kama malaika.
Muongo huyu, hawezi kutulipa hata 100. Huyu si ndio tulikuwa tunasumbuana naye kila siku? Anataka kusema nini hapa?
Hapana. Yalopita tuyache yalopita, tuangalie yajayo.
Mke wako yuko wapi?
Yupo kazini, anatafuta pesa. Mimi mwenyewe hapa. Mngewahi, msingenikuta. Muda si mrefu ndo nimerudi.
Njia ya mwongo ni fupi. Mwenyekiti wangu, tumpe muda.
Usiku wa deni haukai kucha.
Marahaba. Ha? Kumbe usharudi?
Ndiyo, muda tu nilienda kuchota maji.
Hey, sawa.
Halafu baba, leo shule wametangaza kesho kutakuwa kuna kikao cha wazazi saa 4 asubuhi.
He. Nitaenda tena, nitawahi kabisa na muda. Ah, nenda hapo. Kuna chakula nimekuachia na wewe ule.
Tayari nimeshakula.
Ah. Kumbe.
Hapana mume wangu, ndio tunasubiri wananchi wafike ili tuanze kikao chetu. Tayari tuko sehemu husika.
Mbona mmechelewa sana? Au ndo makubaliano yenu?
Tuko ndani ya muda kwa sababu kikao kinaanza saa 10 jioni.
Sisi wote ni sawa, tumeumbwa sawa wawili, mwanamke na mwanaume.
Nimemisi sana ugali na mlenda mume wangu.
Basi sawa, ngoja nimtumie Salu, alafu nimtume sokoni kwenda kuchukulia.
Utangulia kuumbwa wewe ni sawa,
Sawa mume wangu.
ila bado wote tuko sawa.
Nilijua unataka kuku.
Hapana.
Mama analia, hana msaada, wote wamemtenga,
Haya, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
yani yasikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama. Mna familia na mna watoto wadogo, wanayaona haya, hivi wanajifunza nini? Mna familia na mnao watoto wadogo, wanayaona haya, hivi wanajifunza nini? Pambana, tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani. Ninaamini mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimwamini ataishangaza dunia. Sikia, mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimwamini ataishangaza dunia. Tuwapende, tuwatunze na tuwalinde. Yeah.